Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Maharage Chande ametoa ufafanuzi huo wakati akielezea hali ya umeme nchini, ambapo ametolea mfano wa bwawa la Mtera ambalo awali lilikuwa likizalisha megawati 80 lakini kwa sasa linazalisha megawati 75 tu.
Mtera ni kituo chenye uwezo wa megawati 80. Sasa hivi tumeanza kushuka, tuko megawati 75. Kwa kuwa bwawa kubwa chenyewe bado kina maji ya zamani yaliyojaa, kwa hiyo kinaendelea. Lakini kama mliona juzi, zaidi ya siku 100 maji hajaingia ya kutosha, kwa hiyo nayo kimeanza kushuka. Kwa hiyo hizi takwimu tutawapatia kituo kwa kituo, maji yamepungua kiasi gani na athari yake ya kuzalisha umeme, si ndivyo eh? Na siku nyingine wakati wa mwendelezo huu, kama mvua hazijanyesha, pia tutawapeleka muone, maana pia saa nyingine yanayozungumzwa kwamba labda maji yapo lakini hatuwashi tu mitambo, lakini tukifika pale mkaona, ni vizuri tukawahabarisha wateja wetu wakaweza kufahamu.
Ili kukabiliana na mgao huo wa umeme, amesema shirika linaendelea kuweka nguvu kwenye matengenezo yanayoendelea kwenye kituo cha gesi Ubungo namba 3 kitakachozalisha megawati 80 kwa siku, Kinyerezi 1 megawati 90 kwa siku na Kidatu megawati 50 kwa siku.
Kwa sasa hivi juhudi zinazofanyika ni nyingi, lakini nitazitoa kwa uchache za muda mfupi, alafu nitazizungumza kwa uchache za muda mrefu. Kwa juhudi za muda mfupi sasa hivi ni kuelekeza nguvu zetu kwenye vituo vya gesi na kuharakisha matengenezo kinga yanayofanyika kwenye vituo hivyo na matengenezo ya marekebisho yanayofanyika kwenye vituo hivyo ili tuweze kupunguza upungufu wa umeme. Kituo cha kwanza ambacho tunakishughulikia kwa nguvu zote ni kituo cha Ubungo namba 3, ambako kwenye kituo cha Ubungo namba 3 kuna mashine ziko kwenye matengenezo kinga za megawatt kama 40 na mashine ya megawatt nyingine 40 iko kwenye matengenezo ya marekebisho. Mashine moja ya megawatt 40 ambayo kwenye marekebisho tunategemea iweze kupatikana kati ya leo na kesho ili kurudisha megawatt 40 kwenye mfumo. Matengenezo ya megawatt 20 nyingine ya matengenezo kinga inategemea kukamilika mwisho wa mwezi huu ili kurudisha megawatt 20 kwenye mfumo, kwa hiyo zitakuwa 60 hizo. Na ikifika mwezi Disemba wiki ya kwanza hadi ya pili kupata megawati 20 ya mwisho ya kituo hicho na kufanya megawati 80 zote kurudi kwenye mfumo.
Aidha, ametoa wito kwa Watanzania kushirikiana na shirika hilo kwa kutoa taarifa kuhusu uharibifu, huku akiwashauri kupunguza matumizi ya umeme kwa kipindi hiki. Mkoa wa Dar es Salaam na Pwani pekee imetajwa kutumia asilimia 50 ya umeme unaozalishwa nchini na kwamba hali ya joto kupita kiasi inachangia kuongezeka kwa matumizi makubwa ya umeme kwa sasa. Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.